Madha atakaa hapa.
Ama si inafaa tuonekana tu.
Tunaonekana tu full. Wewe mimi naweza cheza hivi.
Oh, sawa.
Madheka. So msijali, yetu inakuanga unscripted. That's unaona tuna move na kamera venye tunakaa amateur. So tuko na Lio Ray hapa. Hebu tuambie what happened.
So mi naitwa Lio Ray. Saa ilikuwa 2023 after kumaliza form 4 nikaamua ni travel kiasi niende Nairobi, niende nitembelee brother yangu. So brother yangu anaishi Nairobi. Ndio nilikuwa mkubwa.
Brother yako o mkubwa ako Nairobi?
Yeah, ako Nairobi.
Yes.
Kitengela. So nikaanza kaa na brother yangu kama miezi 2 tu. So kuna jamaa mmoja tu kwa hiyo plot, msee fulani alikuja akaniambia ako na kazi, si ndio? Sasa huyu msee alikuwa na mashini, ile mashini ile ya kukatanga nyasi, ile inachonga nyasi chini.
Ile ya ile unashikangi hivi refu alafu ina ile ama inatumia mafuta.
Alafu inaanza hizo mafuta.
Yes.
Sasa huyu msee akaamua kuniambia aje twende kazi na wewe. Kwenda na huyu msee, kumbe hiyo mashini yake ilikuwa mbaya, iko na shida, iko na ile design ya kurukaruka ikitoka toka na ni chuma. Sasa ile wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi, huyo msee sijui alifanya aje hiyo mashini yake, ikaruka huku ikatoka huku ikanikata hapo hivi, ikanikata mpaka mkono. Sasa ikaruka penye alikuwa na mimi nilikuwa nimesimama huko.
Oh, iliruka Kitengela bado?
Kitengela tu huko kuna hoteli fulani hapo walikuwa wameniita hapo hivyo.
Oh, ulienda kumsaidia pia.
Sasa after hiyo Hiyo sasa.
Oh, ile blade.
Sasa ile mashini vile ilikata hapo, huyu msee vile alijua nimeanguka chini nimeumia, msee akaachanisha mashini hapo akatoroka.
Wa?
Sasa wale watu wenye walikuwa kwa hoteli hapo hivyo, walikuwa wamekuja kukula, ndio walikuja wakaniokota kama nimeenda hivyo, wakanikimbiza mpaka kwa hospitali.
Hebu turudi nyuma kidogo. Hiyo mashine venye ilianguka ikachapa ukuta ikakuja hiyo blade. Ilikukata wapi?
Nikata huku hivi na mkono.
So hapo kuna alama.
Kuna alama.
Usiogope kuonyeshana, unaweza onyeshana, usiogope. Hii ndo maybe sometimes maybe video kuna mtu ataweza inspire maybe hata come through because we so sad. Ndio maana
Nikatwa
Wa. Ilikata ikufika kwa roho.
Haikufika kwa roho.
Ilikata kufika kwa
Sasa ikanikata hadi mkono ikakwamia. Sasa
Ilifika kwa mkono ikakwama nayo.
Ikakuwa ilikwara hapo hivyo na ikakuja ikapata mkono ikakwama ndani.
Hata sina hata kitu ya kusema kwa hiyo.
Sasa ule mtu vile alijua amekosa na kaja mashini yake hapo akatoka mbio.
Hamjaimpata?
Sasa hapo hivyo wale watu walikuwa kwa hoteli ndio walikuja wakaniokota wakaniweka kwa gari yao wakanikimbiza mpaka hospitali fulani hapo hivyo Kitengela.
Mm.
Naweza itaja ama?
Itaja tu.
Inaitwa Saitoti. Sasa Sasa wale madaktari kuniona wakaona mnatuletea mtu ashaenda kitambo, mnatuletea mtu ashaenda kitambo.
Saitoti Hospital.
Hatuna uwezo.
Sasa nikakaa hapo hivyo kwa hiyo hospitali nikakaa nikakaa. Kuna daktari mmoja tu hapo hivi mwenye alisema tu tufanye aje huyo kijana tusimwache hapo, acha tuende tujaribie mbele. Hapo mimi mwenyewe sijijui. Ndo
Endelea tu.
wakanitoa hapo mbio mpaka Kenyatta.
Kenyatta Hospital.
Kenyatta Hospital. Sasa nikakaa Kenyatta karibu 4 days, mimi mwenyewe sijijui, hata sijui what happened. Sijui penye niko, ni kama ni mtu ashakufa kitambo, hata sijielewi. Sasa nilijikuta Kenyatta baada ya 4 days, siku 4, ndio nikajipata niko ICU.
Wakaniona.
Hapo hivyo walikuwa.